Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, awali ya yote napenda kuchukua hii fursa adimu kabisa ya kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani kubwa uliyoionyesha kwangu na kuniteua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Si mara nyingi mteuliwa kupata nafasi kama hii. Kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kukuahidi kwamba kadiri iwezekanavyo nitajitahidi kutekeleza jukumu hili kwa weledi mkubwa kwa kushirikiana na uongozi wa chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, duru hii ya tano ya mahafali ya 52 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni ya kipekee sana kwa kuwa tumebahatika kuwa na ugeni mkubwa na wa kipekee wa mhitimu maalum Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni kwa kumtambua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kujumuika nasi na tunakukaribisha sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mapenzi makubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nipende pia kumshukuru aliyekuwa mwenyekiti wa baraza aliyemaliza muda wake, Mheshimiwa Damian Zefrin Lubuva, jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa. Ninamshukuru kwa utendaji wake uliotukuka, kwani ameacha alama kubwa ya kiutendaji kwa baraza na chuo kwa ujumla. Nami nikiwa katika baraza lake kama mjumbe, nimejifunza mengi kupitia kwake. Sio tu kama mjumbe, lakini pia kama kiongozi wa judiciary, na nimepata mafunzo makubwa sana kwa Mheshimiwa Lubuva, na ningependa kumshukuru hadharani siku ya leo. Na kwa niaba ya baraza la chuo tunamtakia hakika kila la heri na tunamwombea afya njema na maisha marefu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kipekee kabisa naomba kukushukuru wewe pia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4, kwa kuwa nasi kipindi chote, si cha msimu wa mahafali tu, lakini wakati wote tunapohitaji hapa chuoni, na hadi siku ya leo hii kwenye mahafali hii ya 52 ya duru ya 5. Aidha, ninakushukuru kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya ya kutoa mwongozo wa kuhakikisha kuwa chuo chetu kinafanya vyema katika kila nyanja. Na pale tulipopungukiwa siku zote tumekimbilia kwako, na siku zote Mheshimiwa umetufaa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninapenda pia kuchukua fursa hii kuushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kipindi kifupi tangu kuteuliwa kwangu kama mwenyekiti wa baraza, mmenipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitawashukuru wajumbe wenzangu wa baraza la chuo kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kunipa mimi pamoja na uongozi wa chuo. Hapa nitamtaja tu makamu mwenyekiti mdogo wangu Mwanaidi Mtanda. Kwenye mahesabu tena sisi tunamshukuru, wanaofanya naye kazi cha moto anakipata, ila pia wanakuja baadaye wanatoa shukrani nyingi kwake. Asante sana. Niseme tu ninajisikia fahari kubwa nionapo matokeo ya kazi yao, na hiyo napenda niwapongeze kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, sina shaka na baraza la chuo, kwani limekuwa imara katika kuhakikisha kuwa malengo makuu ya chuo yanatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Nipende kusema tu kuwa baraza liko macho kuhakikisha kuwa sera na miongozo mbalimbali inayopitishwa inafanyiwa kazi kwa kuzingatia malengo makuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baraza linaendelea kusimamia uharakishwaji wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya chuo na haliko tayari kuvumilia uzembe wa aina yoyote unaopelekea kukwama kwa miradi ya chuo. Hivi karibuni wajumbe wa baraza pamoja na uongozi wa chuo tulitembelea miradi ya ujenzi na ukarabati katika kampasi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yakiwemo mabweni ya wanafunzi na kujionea wenyewe miradi hiyo inavyoendelea na kutoa maelekezo mbalimbali kuhusu ukamilishwaji wa miradi hiyo kwa wakati, na matunda ya ziara ile yameanza kuonekana kwa makandarasi kuongeza kasi ya ujenzi. Baraza pia limekuwa likifuatilia kwa karibu sana masuala ya kitaaluma ikiwemo udahili na usahili wa wanafunzi, mitihani, uanzishwaji na mapitio ya programu mbalimbali. Mheshimiwa, kwa kuanzia kipindi cha mwezi Mei 2022, baada tu ya mahafali ya 52 duru ya 5 hadi sasa, baraza kwa kuzingatia malengo makuu ya chuo limeendelea kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa majukumu ili kufikia malengo hayo, na pia limeidhinisha sera na mapendekezo mbalimbali ikiwepo sera ya umataifishaji ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kuhakikisha kuwa maamuzi yote kuhusu mitaala, ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na maendeleo ya chuo yanaenda na dira ya chuo University of Dar es Salaam Vision 2061. Katika dhana ya chuo kikuu na hadhi ya kimataifa na ikizingatiwa kuwa mazingira ya elimu ya juu yamezidi kubadilika kwa kasi sana na chuo hakiwezi kubaki nyuma katika mabadiliko hayo. Hivyo chuo kinapaswa kujipanga kimkakati ili kuvutia watafiti wa kimataifa, fedha za utafiti washirika wa kimataifa, uhusiano mzuri wa chuo na wanafunzi kimataifa, na pia kutayarisha kizazi kijacho cha wahitimu na wasomi ambao wanapaswa kufikia viwango vya kimataifa na kukubalika na kuheshimika duniani kote. Sera nyingine ni sera ya malazi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2005 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022, kwa kuzingatia kuwa sera hii inaainisha kanuni elekezi za utoaji na udhibiti wa malazi ya wanafunzi ndani na nje ya chuo. Aidha, sera mpya inalenga zaidi kuweka mazingira ya kusaidia wanafunzi wanaotafuta huduma za malazi na vile vile kuwaelekeza watoa huduma za malazi jinsi ya kutoa huduma hiyo. Sera hiyo inaongozwa na kanuni zinazoangalia usalama, utu, upatikanaji wa huduma kirahisi, uwezo wa kumudu gharama kwa wanafunzi na upatikanaji wa mazingira bora yanayofaa kwa kujifunza na kuishi ili kukabiliana na mabadiliko ya mahitaji ya sasa, na kwa ujumla inalenga kuboresha ustawi wa wanafunzi wa chuo. Sera nyingine iliyorekebishwa ni ile hati idhini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kanuni zake ili iwe kuendana na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea tangu hati idhini ilipoanza kutumika mwaka 2007. Mabadiliko hayo yanajumuisha mabadiliko mbalimbali yaliyofanywa na baraza kwa kuzingatia maelekezo kutoka serikalini. Sera ya uhusiano kwa wahitimu ni sera nyingine iliyopitiwa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taratibu za uendeshaji ili kukuza mahusiano na wahitimu wa chuo na kuhakikisha wahitimu wanachangia kufanya chuo kuwa chuo kikuu chenye ushindani. Tumefanya pia marekebisho ya sera ya haki miliki na pendekezo la mwongozo wa maslahi ya haki miliki ya bidhaa na ubunifu. Mabadiliko haya yanatokana na msukumo katika ngazi ya kitaifa na kimataifa kuhusu masuala ya ulinzi wa haki miliki katika kazi za utafiti kwa kuzingatia maslahi mapana ya umma ambayo yanahitaji upatikanaji wa haki miliki kwa ajili ya kuboresha elimu, uvumbuzi na mahitaji mengine muhimu ya kijamii. Tumefanya pia mapitio ya sera ya usimamizi wa rasilimali watu na taratibu za uendeshaji, ambapo sera hii imezingatia mabadiliko mengi ya miongozo, sheria, kanuni na taratibu katika masuala ya usimamizi wa rasilimali watu, jambo ambalo lililazimu kuifanyia mapitio ili iendane na mabadiliko yaliyotokea.
Pia sera mbalimbali kuhusu masuala ya TEHAMA zimepitiwa, ikiwepo sera ya usalama wa mifumo ya TEHAMA ya chuo, pendekezo la mapitio ya mpango mkuu wa TEHAMA wa chuo ya 2022, pendekezo la mpango wa uendelevu wa shughuli za TEHAMA na urekebishaji wake wakati wa maafa na majanga, na pendekezo la kuanzishwa kwa kituo cha ubunifu cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo ni kukuza ubunifu kwa wanataaluma, wanafunzi, wahitimu na jamii kwa ujumla. Ili kuruhusu upanuzi wa programu za uzamili katika taaluma kuhusu magonjwa na matibabu ya moyo, baraza liliidhinisha pendekezo la ushirikiano kati ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, baraza linaendelea kusisitiza na kusimamia sera hizi zifanyiwe kazi, zisiishie kwenye maandishi peke yake. Baraza pia linatambua na linawapongeza wanataaluma na wafanyakazi waendeshaji waliopanda vyeo hivi karibuni kwa katika ngazi mbalimbali. Hongereni sana. Baraza linawasisitiza wanataaluma kufanya bidii zaidi katika kufanya tafiti kwenye maeneo yatakayogusa maisha ya Tanzania ili tafiti hizo zitoe majibu ya matatizo yaliyoko kwenye jamii, lakini pia kuweka juhudi katika kufundisha na kutoa ushauri wa kitaaluma kwa maslahi mapana ya chuo na nchi kwa ujumla na kwa kuzingatia ubora katika nyanja zote. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama ilivyo usemi wa Kiswahili, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Baraza la Chuo linatambua changamoto mbalimbali ambazo wafanyakazi wa chuo na wanafunzi wanakabiliana nazo na linaendelea na juhudi za kuzishughulikia kwa zile zilizokuwa ndani ya uwezo wa chuo. Lakini pia baraza limekuwa likiwasiliana kwa karibu sana na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Msajili wa Hazina na Katibu Mkuu Utumishi katika kutatua changamoto mbalimbali za wafanyakazi za kiutendaji. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukiwezesha chuo kutekeleza majukumu yake. Na washukuru pia washirika wetu katika maendeleo pamoja na wadau wengine kwa kukiwezesha chuo kuendesha tafiti, kuanzisha programu mpya za mafunzo, kuwapa baadhi ya wanataaluma fursa za kujiendeleza kimasomo na kuendesha miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa kuwa muda wetu ni mchache, nahitimisha hotuba hii kwa kuwatakia heri na fanaka wahitimu wetu wa mwaka huu 2022. Nawatakia mafanikio makubwa katika maisha yenu baada ya kuhitimu masomo. Na wasihi muwe werevu katika kuzikabili changamoto za maisha mtakazopambana nazo. Fanyeni bidii kutafuta fursa za kuendeleza maisha. Tunawaasa muwe na ushirikiano na umoja katika kila mnalofanya. Pia nawasihi muendelee kukikumbuka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kushiriki katika majukumu ya kuimarisha ili kufikia malengo ya muda mrefu ujao. Na hili ningependa mjue kwamba kuna tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya alumni. Msimwache alma mater wenu, ni muhimu sana mtazame nyuma mkishaondoka. Siku zote kumbukeni kwamba sifa na umaarufu wa chuo hutegemea sana uadilifu, weledi na jinsi wahitimu wanavyoonekana machoni mwa jamii baada ya mahafali haya. Baraza lina matumaini makubwa kuwa mtaendelea kuwa mabalozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nje ya chuo na nje ya nchi. Tunawashukuru kwa dhati wazazi na walezi wa wanachuo wanaohitimu leo, serikali na wahadhiri na wafanyakazi wote wa chuo kwa jitihada kubwa waliofanya katika kuandaa wahitimu hawa. Mwisho kabisa, nawashukuru tena wageni wetu wote kwa kuwa nasi siku ya leo. Kwa moyo mkunjufu nawatakieni nyote furaha tele katika sherehe hii ya leo ya mahafali ya 52 duru ya 5. Na kushukuruni nyote, asanteni sana na Mwenyezi Mungu akubarikini nyote. Asante.
Makofi kwa mara nyingine tena Kwa mwenyekiti wa baraza la chuo. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naomba